Hataki mikono ingie supu.
Ndio mkileta mzee kiasi.
Wanawake kila mtu nenda nje.
Wallahi. Ndio namwambia. Mapema. Unaandaa mapema.
Mpe hapo sasa.
Asante.
Mzee Pweto.
Inamnyonga, inamnyonga.
Moja.
Sawa.
Mazoezi
Pass, pass, pass.
piga hapo
Francis, sogea uipige Francis, sogea.
Ah, huyo hapa ni dhaifu.
Hapana, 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 hapana.
Ni anajiamini aipige kikuja itaenda na
Nguvu. Hapo hapo. Hapo hapo mesiani na kuruka. Kama watu.
Fika! Markazi! Markazi! Markazi!
Wewe mwenyewe! Wewe mwenyewe! Fika wewe mzee!
Markazi toka! Markazi!
Ametoka!
Eh, Yasu!
Iko ametoka hao. Sasa
Yasu, Maisha! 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 Katikati, katikati.
fika mzee. Miaka.
Tembea, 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 Nuru, tembea, tembea.
Balo yetu hiyo. Akubali mzee. Akupiti.
Nawaona.
هلا يا حبيبي.
Hala.
حياك الله.
Allah yuhayyik.
Simama.
Fika president hata asipigi wewe. Wapi basi? Sawa sawa, kocha hata kasirika kocha. Nipige. Nakubali.
Kabisa kabisa kabisa, kama vile imeangalia mechi yetu ya Burundi na Rwanda imeendeka vizuri, kila mtu amekaza kukaza. Saa hii tutawauliza wachezaji wetu na wale ambao walikuwa wakishabikia mechi ya Burundi. Pia tutakwenda na upande wa Rwanda watueleze vipi waliona mchezo huu ulikuwa kivipi. Hebu tuende cameraman.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali shehe wangu?
Alhamdulillah, inshallah.
Leo mechi ya Burundi na Rwanda umeiona vipi?
Kabisa mbarati ilikuwa vizuri kabisa. Wamecheza pande zote. Ila kwa bahati mbaya hakuna timu hata moja imeona lango la mwenzake.
Kabisa, yani ni vile tumeona kila mtu ameshikilia nafasi yake, hakuna kuacha wala kutatarika yani.
Na mama faida tumepata kwa sababu wanajuana, ni mtu na ndugu yake. Rwanda Burundi ni wamoja na waweza kuonyesha umoja wao kwa sababu ilikuwa mpira wa mapenzi, palikuwa mna wadui pia.
Kabisa.
Naam.
Unawaambia nini labda watu wa Burundi kuhusikana na mechi ya leo?
Naam, kama washauri ndugu zangu ambao wachezaji waongeze bidii ili tuweze kuzidisha vipaji vyetu vilivyofikia, tuzidishe kidogo hapa ili tupate kupata mabao. Kama leo kama tumekosa mabao kutokana na kitu gani ambayo timu ya Burundi hatuna striker kama wafungaji wale wa namba 9 hatuna. Ingekuwepo tungepata ushindi. Naam.
Okay, asante sana, tunakushukuru sana.
Asante sana ndugu zangu.
Tunaendelea na kuhoji wengine ambao wanashabikia timu ya Burundi ili waweze kutueleza vipi waliona mechi ya leo ilikuwa vipi. Twende. Leo tuko pamoja na mchezaji ambaye alikuwa pia miongoni mwa wachezaji wa mpira wa siku ya leo, ikiwa ni mechi ya Burundi na Rwanda. Vipi ndugu yangu, umeonaje mechi ya leo na mmecheza yani vipi yani vile mnaona nyinyi?
Kabla ya yote tunaanza kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Machi ya leo ilikuwa si machi nyepesi, ilikuwa ni machi ngumu baina ya Warundi na Wanyarwanda, na alhamdulillah tumecheza kwa uwezo wa Mungu, tumejitahidi na ndugu zetu upande wa Rwanda wamecheza pia vile vile, haikuwa machi rahisi kivile.
Kabisa, yani imeonekana kila mtu ameshikilia nafasi yake, hakuna kuachilia ama si?
Na kila mtu alishikilia nafasi yake na kila mtu alichukua wajibu wake kama mchezaji katika uwanja.
Na vipi unawaambiaje wachezaji wenzako ambao mlikuwa mkicheza pamoja?
Napenda kuwashukuru sababu tulijumuika kwa pamoja na tumeshikamana kwa kile ambacho chenye kocha alikuwa alituelekeza katika kuwajibika ndani ya uwanja na tulikifanya. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwa matokeo ya 0-0.
Sawa sawa. Sasa hii tuko pamoja na mchezaji ambaye alikuwa upande wa Rwanda akichezea Rwanda, lakini ili tusichanganyikiwe inabidi tuongee Kinyarwanda ili tuweze kufahamu vizuri, yani na pia nielewe. Bite se muvandimwe?
Ni neza, tumeze neza, nta kibazo, ni byiza.
Ndabona uno musi twari dufite igikino mu Rwanda no mu Burundi. Ese wabonye gute match y'uno munsi?
Match yari nziza, yari nziza cyane nubwo ibuzemo ibitego, ariko yari match nziza, wabonaga ko ku mpande zombi ziteguye neza, ari nayo mpamvu ubona match nyine ibaye ari 0-0, ni ukubera ko ku mpande zombi ziteguye cyane ku buryo buhagije.
Kabisa, wewe wari mu bamwe bakina mu ruhande rw'u Rwanda, ubabwiye iki barya bagenzi bawe mwariko murakinana hano?
Bagenzi banjye twakinanaga mbabwiye yuko izi ngufu dukoresheje zari nyinshi, ariko nubwo habuzemo igitego twagombaga gushaka igitego, ariko tugomba gutegereza umukino wa retour tukareba ukuntu bimeze.
Ego, murakoze cyane, tukabasaba n'undi munsi muzokore neza nk'uko mwabikoze uno munsi.
Murakoze cyane namwe.
Turagenda mu bavandimwe abandi bashobore kutubwira babonye gute urukino rw'uno munsi. Aha twaganiriye n'umwe ariko arakina muri bamwe, ariko turaraba umushabiki umwe mu ruhande rwo mu Rwanda ashobore kutubwira. Bite se mzee Basab?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam tula barakatu.
Sheikhana ni freshi, ni sawa, alhamdulillah.
Ni fresh cyane rwose. Ego, mbwira wewe wari mu bamwe bariko barashabikiya uruhande rw'u Rwanda. Ese umupira w'uno munsi wabonye ute?
Umupira w'uyu munsi wari umeze neza kabisa, mashallah, alhamdulillah. Wabonaga ko impande zombi ziri kwatakana bya hatari, nubwo ibyo twifuzaga gutsinda Burundi bitakunze, ariko alhamdulillah twagerageje, ariko match yagenze neza kabisa, turabashimira uburyo mwitwaye namwe
Kabisa, natwe twabashimiye ukuntu mwafashe buri muntu wese yari kw'ipoze yiwe.
kabisa. Mashallah, tabarakallah.
Turabashimiye cyane. Salam salam, vipi?
السلام عليكم. طيب.
Ehe, wewe ulikuwa unacheza ama ulikuwa ukishabikia?
Mimi nilikuwa nimeshuhudia tu kwa niaba ya kushabikia kama kawaida.
Bwana, naona ni kama umevaa jezi alafu na hema sana, ulikuwa na mchezaji ama?
Nikisema hapa mimi ni upendo huu wa nchi yetu, ndio maana nimevaa, lakini Mungu akipenda siku zitaja usoni tacheza.
Upendo. Kabisa. Okay, niambie umeonaje mchezo wa leo? Leo tulikuwa upande wa Rwanda na Burundi, lakini vile ilikuwa mechi ya leo, kila mtu alikuwa anatumia nguvu zake ili kuzuia asije akashindwa mmoja wao. Vipi leo wewe kwa upande wako umeonaje mechi ya leo?
Au upande wangu Maana gisi game ilivyochezeka, mashallah, Warundi walikuwa juu yetu kidogo, lakini sisi tumezidi kuwashambulia, lakini bahati zikawa ndogo. Maana shida iko kati ya striker Burundi na Rwanda, striker wako down, lakini tunatamana siku ingine mambo yatakuwa shwari katika uwanjani, lakini kiufupi tu game ilikuwa nzuri sana. Sasa mimi nakuuliza kama msemaji wa habari, ni ipi iliyotokea kuhusu na ugomvi baina ya wachezaji wenu?
Mimi pale siwezi nikaongea chochote kwa sababu wao ndo wanajua. Labda tukipata nafasi tutawaikalisha chini watuambie ni nini chanzo na sababu waweze kugombana. Hata na mimi nimestajabika kama wewe tu.
Basi haina shida, kila la kheri.
Tujalie inshallah tutawaletea habari nzuri zaidi na kila kitu kitakuwa bayana inshallah.
Ndio, inshallah, inshallah.
Okay, ubu ngubu turi kumwe n'umwe mu bakinyi bariko barakina mu ruhande rw'u Rwanda. Twagomba nawe atubwire umukino w'uno munsi yawubonye gute, nawe kuri we yakinye mu buryo nyabaki. Turashaka aduhe amakuru yose ukuntu yabonye urukino rw'uno munsi ku u Rwanda n'u Burundi ukuntu rwari rumeze. Ego musaza, ubona urukino rw'uno munsi rwari rumeze ute?
Umukino w'uwo munsi, alhamdulillah, turashimira Imana ko twakinnye umukino mwiza. Nubwo ari umukino wa kivandimwe, ariko umukino w'u Burundi n'u Rwanda ntabwo ari umukino uba woroshye, kubera ko ni ibihugu byegeranye, ni ibihugu by'ibituranyi, ntabwo ari umukino uba woroshye, buri wese aba ashaka gutsinda. Umukino w'uno munsi uko wagenze navuga ko byari byiza, nubwo ntawabashije kunyeganyeza inshundura za mugenzi we, ariko mu by'ukuri wari umukino mwiza cyane. Burundi mashallah, nabonye mwarihanganye uyu mwaka, mufite abakinnyi beza. Inshallah ndabona ko imbere hanyu ni heza.
Eka namwe kubera Abarundi bari bazi yuko baza kubatsinda, muga uko biyumviriye cyangwa uko babitekerejeho siko byari bimeze.
Oya, ntago navuga ko Abarundi bari kudutsinda, kuko tumaze iminsi turi kureba imikino yabo, ntago bari ku rwego rwo gutsinda u Rwanda, no kuba tunganyije nabo navuga ko bo batsinze, ariko twe ntago bidushimishije kuba tunganyije, twumvaga turabatsinda kandi turabatsinda byinshi, ariko ikibuga gisobanura ibyacyo.
Naam, tukiwa na shabiki kwa upande wa Burundi, kama vile tumeona kulikuwa mechi mbili upande wa Rwanda na Burundi. Huyu ni mmoja wa mshabiki wa upande wa Burundi alikuwa akishabikia, lakini tungeomba naye pia atuambie vipi aliona mechi ya leo ilikuwaje pande hizo mbili.
Asante sana, nashukuru kwa kunipa neno. Ni kwamba mechi ya leo ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa mechi nzuri kwa kweli. Na mimi sisi kama mashabiki wa Burundi kwa tulikuwa na wasiwasi kama timu yetu inaweza
Kafungwa hivi
ikafungwa, lakini tumeonyesha Rwanda kama sisi ni Burundi, tuko vizuri,
kabisa. Hata mimi vile nimeona kila mtu alikuwa ameshikilia pande yake, hataki kuachilia kabisa
na ndio maana umeona hata leo washabiki ni wengi, kwa sababu ikiwa machi ya Rwanda na Burundi maanake ni dabi.
kabisa.
Hakuna mchezo hata kidogo. Alhamdulillah, watu wetu tunawapongeza kwa kweli kwa cheo walifanya, hata kama tukufungana tuko bila bila, lakini mechi kwa kupendeza, mechi nzuri kabisa.
Unawahusia wachezaji wa Burundi kivipi, yani kutokamana na mechi ya leo ama katika mechi ambao watakaocheza na zingine jinsia hivi?
Timu ya Burundi ni timu kubwa hapa Jamia Islamia. Timu ya Burundi, ukisema timu ya Burundi watu wote wanashtuka kwa sababu ishafanya maajabu mengi. Kwa hiyo nani marhala zilienda zinapishana pishana, toka toka toka, sasa panakuja generation mpya ambayo ndio wanaanza anza. Kwa hiyo mechi hii nitawahusia sana ni kufanya mazoezi kwa nguvu na kuwa na umoja na kutekeleza masuala ya mpira jinsi ilivyokuwa, mashallah matokeo yatakuwa mazuri.
Asante sana, tunakushukuru sana shehe wetu.
Na nashukuru sana kwa.
Asante. Nimefurahika sana kwa mechi ya Burundi na Rwanda, kila kitu kimeendeka vizuri kama vile mlivyoona katika upande wa video. Kila kitu kimeenda sawa, kimeenda sambamba na habari ambayo ilipo ni kuwa Burundi imechukua 0 na Rwanda kadhalika imechukua 0. Hivyo basi kuwa nasi katika NURUL QALB TV itawaletea mambo mazuri. Asalamu alaykum.